Bana, sio matatizo yako yalikuwa tofauti na wakati mmoja hata ulifikiria kwamba utajiua, lakini sasa ni kama mwelekeo umerudi katika njia ambayo unaweza kujisaidia.
Yeah.
Una ushauri gani kwa wengine ambao pengine wanakutazama sasa wamefika hiyo ulikuwa umesema rock bottom?
Yeah.
Una ushauri gani kwao?
Okay, kwa wale wenye tumepitia hiyo njia na wale bado kwa sahii wako wanapitia tu hiyo njia, sioni ati umefika mwisho. There are many ways in which you can be assisted. Na kitu ya kwanza yenye inafaa huyu mtu ajue, mtazamaji mwenye ananisikiza, you cannot make it yourself. Huwezi wewe peke yako, lazima utoke utafute msaada. Na sio kwa kila mtu unaweza pata msaada. Kuna wenye utaambia, they will actually neglect you. Kuna wenye sasa utaambia wenye watakusaidia. So seek for that guidance and counseling and you will be actually successful.
Na unahitaji kwamba usisahau watu ndio wanaweza kusaidia, uwezi peke yako.
Ni kweli.
Asante sana Bernard, wazo la mwisho.
Addiction ama tuweza ita uraibu ni ugonjwa wa akili. Na magonjwa mengi ya akili, mafamilia mengi sana Kenya yetu tumeyaficha. Unapata mtu analeta pale kituoni, unasema tu huyu kijana amekuwa akitusumbua, huyu amekuwa akitusumbua. Mzazi hasemi ni nini haswa ama anasumbua haswa kivipi. Tukiweza kuendeleza maongeo kuhusiana na hili swala, tutaweza kutoa hili jambo tunaloita stigma. Stigma ikiondoka, tutaweza kutibu watu wengi sana. Kuna watu wengi sana wanaathirika, wamejificha, wameshindwa wataongelesha nani.
Na Bernard, pengine unasema kituo chenu kiko wapi kwa wale ambao wanatutazama wanataka kujua, wanataka kutafuta usaidizi waje wapi?
Kituo chetu kiko huko Ongata Rongai, mahali panaitwa Nkoroi. Ukitaka kutufikia, nitakupa nambari za simu 0724 427 675 ama 0711 100 384.
Kinaitwaje kituo hicho, jina la Recovery Options iko Nkoroi.
Recovery Options.
Kama mnavyosikia Bernard, ukiwa yeyote anayetaka usaidizi anaweza kwenda katika kituo hicho. Bernard, asante sana.
Asante.
Daktari, wazo lako la mwisho kwa watazamaji wetu.
Yes. Ningependa kusema kwamba shida za kiakili zimeongezeka kwa asilimia 20 kuelekea 40. Ni lazima sisi wote tukue pale tusaidie wale ambao wana shida, ama wewe mwenyewe ukijiona una shida usikae ukanyamaza ukangoja shida zifike mahali ambapo unataka kujiua ndio uitishe usaidizi. Shida za kiakili zina tiba, zina madawa, utarudi na ukuwe sawa, uendelee na maisha yako, ingawa utakunywa dawa kwa muda mrefu. Wasije wakafikiria ni uchawi ama ni shida zingine zozote. Ikija kwa watu wa gambling ama watu wa uraibu kamari, ni muhimu wajue lazima hii shida tuitatue. Na kuna shirika mbili ambazo zimejaribu sana lakini bado hawajaweza kusaidika kabisa. Wanaitwa Assure Bet Tips. Wameona watu ambao wako na shida na wamejaribu kutafuta usaidizi, na wamekuja hospitali inaitwa Oasis Hospital, ambapo tunasaidia watu wa addiction ya uraibu na kamari.
Kamari, naam. Daktari, asante sana kwa muda wako. Bana, asante sana kwa kuja na kutueleza yale uliyopitia. Natumai kuna wale ambao wamekusikiza na wamefaidika nao. Daktari, asante sana kwa muda wako kwa kutoa ushauri. Bernard, asante sana. Kituo hicho kilichoko Nkoroi bila shaka kinatoa usaidizi kwa wengine. Watazamaji wetu ambao mmetuma